Raha kidogo, mateso zaidi. Sawa?
Cindy, chukua moja la mama yako. 9 akili kichwani mwako.
Unaweza kukumbuka tukio lilivyotokea?
Ndiyo, nakumbuka nilipigwa risasi wakati nikifungua mlango wa gari yangu.
Unaweza kumfahamu aliyekupiga risasi?
Sikujua kama nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini swala la kujiendeleza kielimu nilimwambia hata kabla sijamzaa Belinda. Akaniambia subiri, subiri. Na mimi mpaka sasa hivi namsubiri.
Sasa tafakari, maradhi yameshatokea na maadui zake hawataacha kumwandama. Maisha yako sasa yamebadilika, hayatakuwa ya raha tena na wala sio ya kujibweteka. Jishughulishe binti.
Sawa, lakini mpaka mume wangu apone.
Kupona atapona. Lini? Mjomba wenu yupo, mfuate akupe ushauri. Ni mtu mzuri sana.
Kaka na dada mapacha, nitahakikisha wote mnakaa katika mstari.
Inabidi tupunguze kula chumvi nyingi.
Kwa nini?
Ah, watoto wanakera, unaweza kuwapiga vichwa mateke mateke mtama
Utadhani baba yao mmoja, mama yao mmoja, kama nduli.
kama kibatari na shani.
Au nitawanyoosha tu. Hizo bisibisi na visu vyao havinitishi. Kama vipi nitaingia darasani na upanga kiunoni.
Sasa utakuwa unasimamia nidhamu, unasimamia kifo. Najaribu kupata picha hilo darasa linakuwaje. Mwanafunzi anasimama kwa kutaka kujibu swali kwa kuinua kisu na mwalimu anamruhusu kwa kuinua upanga. Na kushauri ndugu yangu, fuata taratibu zilizopo. Ukishindwa achana nao.
Nasikia uzalendo mkubwa ndani yangu. Hivyo siwezi kuacha watoto wakichanganyikiwa huku natazama tu. Eti mbona mshahara unaingia mfukoni? Mimi natafuta pepo.
Pepo hutoipata kwa mpambano wa mapanga na kisu. Labda utapata cheti cha mwalimu bora wa nidhamu, kwa maana wanatumia nguvu nyingi kuwalea kuliko wazazi wao.
Naumia kwa sababu ni jukumu langu. Nitajibu nini kesho nikiulizwa, ulipewa jukumu la kuwalea watoto hawa ukashindwa kulitekeleza?
Nitamsikiliza, lakini sijawahi kufanya biashara yoyote katika maisha yangu.
Sasa msikilize mzee Mabere.
Wewe hebu chukua madaftari peleka darasani. Kwa nini unakosa swali jepesi ya jiografia wakati nimefundisha jana tu? Hivi hujui mpunga unalima wapi kweli?
Najua unalima Morogoro.
Ndivyo ulivyofundisha?
Hapana, ulisema Thailand, lakini mimi unanichanganya, kwani sijawahi kula mchele wa huko.
Au kwa kuwa Ifakara kwenu?
Mchele wa kwetu unukia toka ukiwa shambani. Pepeta. Nikimaliza shule narudi Ifakara kwenda kulima mpunga. Siendi Thailand.
Mungu ameniambia siku yangu bado.
Yaani Mungu kukwambia siku yako bado.
Bado. Karibu mjomba. Shikamoo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri mjomba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniepusha na ubaya niliokusudiwa.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Kaa kwenye kiti bwana.
Asante, asante. Asante. Daktari wako anakuambiaje?
Daktari wake amethibitisha kwamba anaendelea vizuri, ila mfupa wa nyonga umepata ufa. Siku yoyote anaweza akaruhusiwa akaugulie nyumbani.
Mjomba, nimelala kaburini kwa muda. Nimeona malaika wa Mungu wakinizunguka kwa furaha. Nina imani alotaka kuniua nilikuwa sina ubaya naye, bali ni binadamu tu mwenye roho katili alitaka kunitoa roho yangu.
Karibu ifi langu la pekee.
Wow. Ah, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Mtoto mbaya wewe.
Ah, wifi, kazi zinabana sana yani. Na kama unavyojua tena imeshasisitiziwa hapa kazi tu.
Kaa utulie. Yaani huo ndo umekuwa msemo wa kila mtu. Hapa kazi, hapa kazi. Humu mitaani, vichochoroni tunapita na tunaona watu wanacheza bao na pool kama kawaida.
Wifi, sasa wewe umekuwa mhubiri sasa hivi eh? Lakini mimi nawakumbuka sana yani. Sana. Sana tena.
Sawa, kama unatukumbuka sana, asante, karibu.
Asante. Nasubiri maneno ya Lucas.
Fikra pevu hurudisha kumbukumbu zilizosahaulika. Binadamu wa leo wamejawa na visasi, sio kusamehe. Mwanangu, rudisha mkanda wa maisha yako nyuma, uangalie picha zako vizuri, utaona kitu.
Busara za wazee ni uponyaji kwa vijana. Inawezekana ni mchafu ndani, kwa nje ninapendeza kwa mavazi mazuri na vipodozi.
Bosi, mjomba amenena lililo jema sana kwa binadamu. Kuna kujisahau na tukajiona bora kuliko watu wengine.
Bwana Lumambo, huyu ni mlezi wangu, ni mama yangu, amenilea toka nasoma sekondari. Kwa upendo wake na busara zake kwangu, bado nahitaji mwongozo wake kwa siku zijazo. Naamini haya yote yanayojitokeza ni kukosa busara za mjomba.
Mtoto kwa wazazi hakui.
Ni kweli. Na pia mjomba, wewe ni msomi, bado nahitaji mwongozo katika biashara zangu kwenye ile kampuni.
Karibuni afande.
Nakuona director unapiga cutaway.
Hii ni jicho langu, ndio kazi yangu, natafuta matukio.
Safi sana. Vipi ile scene tulioshindwa kushoot siku ile ya risasi? Tutairudia lini?
Ile ndio basi tena. Hakuna pesa ya kurudia. Filamu tutaitoa hivyo hivyo.
Lakini itaacha maswali mengi kwa watazamaji director. Hawataelewa vizuri hitimisho lake.
Watajua wenyewe bwana. La msingi tutengeneze cover lenye mvuto hivi, watanunua.
Tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Kazi yetu nyingine hawatanunua.
Watanunua tu. Tunapiga promo ya nguvu.
Baada ya yote haya
tutajua huko huko.
Uchumba wetu na Lucas haujawa uchumba tena. Tatizo ni lile lile, baba yake. Sielewi hapendi Lucas aoe au hapendi anioe mimi. Mimi nadhani yule mzee mke wake kuna kitu nyuma yangu anatazama. Mapenzi ya Lucas yaliyo wazi kwangu kwao ni upuuzi mtupu. Hili namwachia Mungu afanye.
Yananiingia, yananitoka. Cindy, mapenzi ya siku hizi hayapatikani kwa ulegevu legevu hivyo. Yaani umeloa utadhani mtu aliyemwagiwa pipa la maji. Wenye nguvu watakupola Lucas wako na utabaki hivyo hivyo umejikunyata.
Mpango wa Mungu utampa mume anayemfaa. Na naamini wazazi hawawezi kuzuia ndoa. Lucas ameonyesha nia na mwanangu moyo wake umejibwaga kwa Lucas. Ni subira tu na muhimu.
Wifi, yaani umemrithisha mtoto vitu ambavyo havipo katika kizazi hiki cha sasa hivi. Havitumiki tena. Siku hizi mapenzi yana mambo mengi sana, yamekusanya vitu vingi. Ukiona vilivyojitosheleza ni kupambana kwa nguvu zako zote.
Nyasu, hayo sio mapenzi. Huo ni ulaghai. Kupigana mabusu motomoto mbele za watu sio kweli. Mwisho wake hutumbukia shimoni na humo hayatoki tena mabusu, ila ni masonyo.
Bwana Chambuli, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaweza kukumbuka tukio lilivyotokea?
Ndiyo. Nakumbuka nilipigwa risasi wakati nikifungua mlango wa gari yangu.
Unaweza kumfahamu alikupiga risasi?
Hapana, sikumuona.
Wewe unamiliki silaha. Iko wapi?
Nilikuwa nayo siku ya tukio, lakini sijui iko wapi.
Na unaweza kumfahamu alitaka kuua?
Hapana.
Mzee, una mahusiano gani na Bwana Chambuli?
Huyu ni mpwa wangu, ni mtoto wa dadangu.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni afisa elimu wilaya.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Mabele Mangapi Mabele, Triple M.
Sisi ni askari polisi Mr. Mabele.
Ndio.
Na tukio la mwanao ni la kijinai. Hivyo tunatakiwa kujua jinsi lilivyotokea na kuhakikisha tunakamata wahusika wote.
Sawa.
Sasa wewe mjomba wake utakuwa miongoni na bwana hapa na mkewe kuhakikisha usalama wake mpaka pale atakapopona.
Ndio.
Na hapo uchunguzi utaanza rasmi.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Mwana, siku njema.
Aya, sawa.
Asante.
Hawa jamaa wameweza kuchunguza tangu lini?
Tangu siku ya kwanza baada ya tukio tu walifika kabla hajaguswa na mtu yoyote.
Inaonekana jeshi la polisi linafanya kazi vizuri sana. Matukio kama haya yanataka intelijensia ya hali ya juu sana kuwabana wahusika.
Mimi naamini serikali ina mkono unaofika mbali sana, na Mungu huwa pamoja na mwenye haki. Iko siku lazima alifanya tukio hili atatiwa mikononi mwa sheria.
Basi kukamatwa kwao kuna tija kwetu. Haya, kwaherini. Ugua pole pole.
Sawa mjomba.
Mapenzi ya kufa na kuzikana yametokomea taratibu. Siku hizi mapenzi ni kwenye mtandao tu.
Mkiukataa mpango wa Mungu, mtautumikia wa shetani. Na shetani hana huruma. Raha kidogo, mateso zaidi. Sawa?
Cindy, chukua moja la mama yako. 9 akili kichwani mwako.
Wewe umeshindwa kuolewa, usimpoteze mwanao. Uwe unamlea katika njia inayopasa. Leo umeshindwa hata kujua wajibu wako kama mzazi.
Nimekuelewa. Je, mimi ni mzazi wa lini? Eh? Na huyu Cindy anakwenda kuishi na mwanaume wa lini?
Ukambangwa vipi? Twende ndani.
Naendeleaje?
Mimi niko poa kabisa.
Mbona hujaenda shule leo?
Nimeenda nimerudi. Walimu wanaboa sana.
Kivipi tena?
Achana nao. Hapa nafikiria kupata pesa nyingine. Mipango yangu yote imepiga chini.
Twende basi tukapumzike.
Pesa je?
Tutajua huko huko.
Nikiondoka bila kumwachia mama pesa, hatonielewa. Nipe hata 10,000 nimwachie ndipo tuondoke.
Yaani nakuwa kama nanunua.
Sio hivyo mpenzi wangu. Biashara ya mama siku hizi imekuwa mbovu sana. Analalamika kila wakati.
Utarudi asubuhi. Kanga kuvaa ndio umeweka kwenye kapu chako?
Siwezi kulala huko leo, kesho naenda shule.
Shani, unajua mimi napenda nini? Na wewe unasema nini? Eh? Twende, tutajua usiku huo huo.
Karibu.
Asante. Oh.
Unasumbuliwa na nini?
Mawazo tu.
Nakupa bed rest. Unataka nini sasa?
Kaa chini basi nikwambie shida yangu. Mimi ni afisa elimu na imani nina cheo hichi tangu wewe ukiwa shule ya msingi. Nina maana nataka kukuweka wazi uelewe umuhimu wangu. Mimi si mtu ovyo ovyo.
Endelea na kusikiliza.
Umenijua kwa muda mfupi, lakini nimekuamini kwamba unaweza kuniambia ukweli, na kwa uaminifu wako mkubwa unaweza kunisaidia.
Linalowezekana nitakusaidia.
Naitwa Mabele Mangapi Mabele, Triple M. Najipambanua zaidi ili uweze kunifahamu, usiwe na mashaka na mimi.
Sawa Bwana Mabele.
Mimi ni mjomba wake Chambuli. Unaniona ninavyohangaika, hata kazi zangu nashindwa kuzifanya. Nina imani kumeingia tatizo ndani ya familia yangu, japo ulinipa moyo juu ya afya yake.
Mzee, nilikwambia ya mbele tumwachie Mungu. Na sasa Chambuli amepona. Na kuhakikishia muda si mrefu atarudi tena kazini kwake.
Unijibu eh? Nakupiga makofi. Najua tuko watatu. Sasa leo zamu yangu kuondoka na wewe.
Nani aliyeandika hapa?
Nauliza nani aliyeandika hapa?